Kuna ile habari ambayo ilitokea Geita ya kuuawa kwa afisa ugavi katika mgodi wa Geita Gold Mine ya Bi Milembe Suleimani aliyeuawa kwa kukatwakatwa na vitu vyenye ncha kali mwaka 2023.
Nikakuta mwili umelala mle ndani, mama amevaa dela. Kuchunguza chunguza pale, kuuliza watu wakasema ndio mwenye haya maboma. Kuangalia pale nikaingia, sababu ilikuwa bado hajafika polisi. Tukawa tunaingia tukakuta mkono mmoja umekatwa upo huko. Mwingine vidole hamna, yeye amelala hapo kwenye sebule. Kuangalia pale amefariki. Baadaye kuja pale ikaja polisi. Imekuja polisi kuangalia kitendo kimeshatokea, yule mama ameshaaga dunia.
Sasa leo hukumu imetoka kupitia mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi Geita. Na hii ni baada ya mahakama kujiridhisha na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri. Akiisoma hukumu, jaji mfawidhi wa mahakama kuu ya kanda Geita Kelvin Muhina amesema kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka, mahakama imewatia hatiani washtakiwa wa kwanza hadi watatu na kumwachia huru mshtakiwa wa nne Musa Lubingo.
Yaani wananchi wenzangu jamani, tunaposikia tukio kama hili, hebu tujitahidi tutoe taarifa kwenye uongozi. Sababu leo kwangu, kesho kwako. Leo limemtokea huyu mama. Hasa kesho je likikupata kama wewe au anapatwa ndugu yako jamani.
Endelea kufuatilia Come TV Tanzania kwa update zingine zaidi.